Bwana, Taifa Stars leo inawapa rekodi Liechtenstein.
Michezo mingine yote, lakini sio mchezo wa kukutana na hawa vigogo, sio Simba, sio Yanga.
Hawa jamaa mara ya mwisho kushinda ilikuwa ni 2024 dhidi ya Hong Kong kwenye mechi ya kirafiki bao 1-0.
Unakumbuka Simba na Yanga katika uwanja wa Jamhuri pale Simba hajacheza naye, sasa na Yanga.
Tangu hapo walicheza michezo 13.
Mchezo bado anakuwa Rufiji, bado anapambana.
Katika hizo mechi 13 waliruhusu mabao 42.
Hajacheza na Yanga kwenye vingi sana katika uwanja wa Jamhuri.
Yani walikuwa wanachukua chuma za kutosha, na mchezo mmoja walitoa sare dhidi ya Gibraltar bila bila.
Akakutana na Simba katika msimu uliopita. Moja kati ya watu ambao Mnyama alifanya Simba kumpunguza kasi ya ubingwa alikuwa ni Costa.
Katika hiyo michezo 13 walifunga bao moja tu. Basi leo wamemkamata kibonde wao. Yani Tanzania leo imekuwa ni kibonde wa taifa hili lenye watu wachache kabisa duniani, watu kama 40,000 hivi.
Alikuwa anahangaika kwenye viwanja, unajua alikuwa anahangaika hangaika mara KMC, mara kaenda Azam, mara kaenda akatoa sare na Simba ile ya 2-2 kama mnaikumbuka.
Yes. Liechtenstein wanaibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Saglam linawapa ushindi kwenye michuano hii ya FIFA Series.
Simba alienda kumaliza kabisa mbio zile harakati za ubingwa. Na kama umeingia kambini leo,
Bana, hawa jamaa watu walikuwa wanawachukulia poa, lakini kule Ulaya wamekuwa wakikutana na vigogo, wanashindana nao watu kama kina
Sio leo.
mchezo wanamtaka na wamemchukua kwa userious wake.
Wales. Wales aliwafunga bao 1-0 hawa jamaa. Hawa jamaa
Na hata mwenyewe kasema.
Ukizingatia Mnyama bado hajaanza kazi, kwa sababu kumbuka wachezaji wake wengi pia wako kwenye timu ya taifa, wengine wako kwenye timu kikosi ambacho kinatoka kupoteza goli 1-0 dhidi ya Liechtenstein mpaka michezo iishe.
wamezoea kukutana na timu ngumu nyingi sana. Leo wametupa aibu ya mwaka. TaifaStars tumepoteza mechi leo hii. Na pia Manula kuna saves amezifanya ambazo bila mikono yake pia pengine wangetupiga 2-0 hata 3-0.
Inaitwa Liechtenstein.
I say kwenye nchi yetu bado tuna safari ndefu sana kwenye football.
Mpaka michezo iishe, lakini pale kambini.